Mechi ilikuwa na tempo kubwa, tempo nzuri na pia tunatoka kucheza mechi Ijumamosi. Sisi tunasisitiza wachezaji wetu, kama unasikia nguvu ya kwako inapungua, tuna wachezaji wengi kwenye benchi wenye wanaweza katupatia matokeo. Usiogopi kusema kama nasikia nimechoka, naweza kukua subbed. Ukisema tu kama unataka kukua subbed, tunaianalyze, tunaangalia kama haiko sahihi, afu tunafanya mabadiliko. Ilikuwa kesi ya kwake, ilikuwa kesi ya Bangala, ilikuwa kesi na hata Mayele. Hiyo ni vitu ya kawaida sana.
Ambapo mlikuwa mko vizuri zaidi mpaka mkaibuka kutoka na magoli matatu.
Kwanza tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi. Coastal Union sio timu mbaya, ina quality sana sana mbele, ina speed na wachezaji wana dribbling nzuri, lakini tulikuwa tunajua kama kwa kusema tufunge hii mechi inabidi tuwe patient na sana sana tucheze kwanza mpira, mpira utembee, wakimbie kwanza nyuma ya mpira afu watachoka, afu tutapata njia za kufunga magoli. Kipindi cha kwanza hatujapata opportunities mingi, lakini kipindi cha pili juu gisi dakika zinaenda zinatembea, juu gisi na yeo wanaenda wanateremuka physically juu ya kukimbia nyuma ya mpira, tukapata zingine goli mbili. Kikubwa ilikuwa ni performance nzuri, concentration nzuri ya wachezaji na kujiandaa kwenye mechi za zingine za kufuata. Asante. Nani Morrison naweza hata nikaifananisha na Aziz, lakini Morrison yeye alikuwa wakati wa nyuma alikuwa injured, alikuwa na injury ya abductor, nyama za paja, ikamfanya kuchelewa kupona. Amerudi, ameanza kurudi wakati tumecheza mechi kama mechi tatu za nyuma sasa. Kwa hiyo tunaenda tuna build fitness ya kwake polepole, anapata time playing pia, jua tutaki ile injury irudi, lakini tunaamini kama iko kwenye njia nzuri. Hata gisi ameingia kwenye mechi na inaisha, ameingia vizuri kama dakika 45 vizuri. Sasa tunaamini kama kwenye mechi za mbele anaweza kapata dakika nyingi kuliko.